Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6.
Familia moja kutoka Matayos, kaunti ya Busia, iko kwenye maumivu makali na sintofahamu baada ya watoto wao wawili kuripotiwa kupotea, wakidaiwa kuchukuliwa na baba yao mwenyewe ambaye alionekana kwa mara ya mwisho mwezi Juni mwaka huu kabla ya kuanza kile kinachoitwa safari ya kiimani yenye hatari ya kufunga hadi kufa. Kwa sasa mwili wa baba huyo umepatikana ukiwa katika kichaka ukiwa peke yake, huku watoto wake wakiwa hawajulikani walipo. Kwa huzuni kuu, familia hiyo sasa inalilia msaada wa serikali na wananchi wote katika juhudi za kuwatafuta watoto hao na kuokoa maisha yao.
Kufika nyumbani for now ndio tumepata mwili yake amekufa, na sasa kenye tunaomba sana wasaidie kutafuta watoto na wasaidie pia vile tutaleta mwili ya baba nyumbani apumzishwe.
Kabla hajatoka alifunga ya kwanza aka break, tena akafunga ya pili, siku ya pili aka break, ndio ikamaliza siku 2 na akaondoka. Watoto hawakuwa wanafunga, watoto hawakuwa wanafunga, nilionanga tu akifunga peke yake.
Mbali na watoto hao wawili, ripoti zinaonyesha kuwa kuna watoto wengine sita ambao pia wametoweka katika hali inayofanana na huenda wameingizwa kwenye mtandao huo wa imani kali. Tukio hili linajiri wakati taifa bado linakumbuka kwa machungu visa vya awali vya vifo vilivyohusishwa na ibada tata katika eneo la Shakahola ambako makumi ya watu walipoteza maisha kwa kufunga hadi kufa.
Ilifanya mi kama mimi nilijitoako kiasi juu ilikuwa inatisha saa zingine roho ukisikia vitu mara dunia inaisha, hujajirekebisha hivyo.
Kwa sasa familia ya watoto hao inawaomba Wakenya wa moyo wa huruma kujitokeza na kutoa taarifa zozote zitakazosaidia katika kuwapata watoto hao, huku wito wa uchunguzi wa haraka ukitolewa kwa serikali ya kitaifa na mashirika ya haki za binadamu.
Yake ikipatikana Malindi, it is for the first time hajawahi enda akiwa hai Malindi, ajui huko. Sasa vile alipatikana mahali pale, we have a question mark.
Nikiripotia Kifagio Media, kwa heri.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.